Mwembe una faida kubwa, lakini leo tutazungumzia majani ya mwembe na tutazungumzia magonjwa 11 yanayotibiwa kutokana na majani ya mwembe. Gonjwa la kwanza ni sikio. Kama una maumivu makali ya sikio na sikio linatoa usaha, unapaswa kutumia majani ya mwembe. Unayachukua majani ya mwembe, unayatongatonga, kisha yale maji yake unayamimina katika sikio ambalo linauma na kutoa usaha. Baada ya muda mfupi sikio litaacha kuuma na kama usaha utatoka. Na gonjwa la pili ni vidonda. Kwa wale wanaoathiriwa na vidonda, majani ya mwembe hutibu vidonda kwa 100% kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua majani ya mwembe, unayatwanga twanga, unapata yale maji yake, kisha unapakaa eneo lenye kidonda. Ndani ya muda mfupi utapona. Gonjwa la tatu ni kuhara. Kama una tumbo la kuhara, unashauriwa kutumia majani ya mwembe. Kwa nini? Kwa sababu huwa yanaondoa kabisa bakteria na wadudu wa mweba ambao wanasababisha mara nyingi tatizo la kuhara. Na gonjwa namba 4 ni asthma. Asthma ni gonjwa baya na linaua, ni ugonjwa ambao unakuwa unawakumba watu wanapata shida katika kupumua. Sasa kama unapata shida katika kupumua na una ugonjwa huu wa asthma, unatakiwa kutumia majani ya mwembe. Unayatwanga twanga, baada ya kutwanga twanga ukishapata yale maji yake, basi unakunywa yale maji yake. Na asthma ni ugonjwa ambao ni hatari sana. So kama una ndugu yako ana asthma au kwa Kiswahili unaitwa pumu, unaweza kumshauri akatumia majani haya ya mwembe na akapona. Gonjwa namba 5 ni gonjwa la pressure. Majani ya mwembe husaidia kutibu pressure, hasa ile pressure ya kupanda, high blood pressure. Na unachotakiwa kufanya ni kuchuma majani ya mwembe, kuyasagasaga. Ukishapata maji yake kunywa. Baada ya kunywa, pressure huwa inashuka na kuwa normal blood pressure ambayo itakuepusha na tatizo la pressure kupanda. So kama una ndugu yako anaathiriwa na pressure, unaweza kumshauri akatumia majani ya mwembe. Na gonjwa namba 6 ni kisukari. Kama unaathiriwa na kisukari, tumia majani ya mwembe, hutibu tatizo hili la kisukari kabisa. Na lakini kama hujapata tatizo la kisukari, ukiwa unatumia majani ya mwembe unajiepusha na changamoto ya kuja kupata kisukari hapo baadaye. So unakutengeneza kinga ya kutosha ya gonjwa la kisukari kabisa. Lakini pia gonjwa namba 7 linalotibiwa na majani ya mwembe ni figo. Wale wenye tatizo la figo kufeli, kutochuja mikojo vizuri, wanashauriwa kutumia majani ya mwembe, kwani ni tiba nzuri kwa watu wenye tatizo la figo kufeli. Lakini pia kama una mawe mawe katika figo au kidney stones, wanashauriwa kutumia majani ya mwembe, kwani huondoa mawe katika figo na kuifanya figo ifanye kazi yake fresh. Na gonjwa namba 8 ni tumbo. Kuna watu wana matatizo ya tumbo, tumbo kujaa gesi, lakini pia tumbo kuuma, maumivu makali ya tumbo chini ya kitovu. Mwembe hutibu tatizo hili la tumbo moja kwa moja, ni dawa ya kuaminika. Unachotakiwa kufanya ni kusaga majani ya mwembe kisha kunywa maji yake, na baada ya dakika 10 tu utapona tatizo lako la tumbo kwa faster zaidi. So majani ya mwembe ni dawa ya tumbo ya faster. Na gonjwa namba 9 ni kifua. Kuna watu wanaumwa kifua muda mrefu, wanatumia madawa ya hospitali hawaponi, lakini dawa suluhu, dawa original na isiyo na madhara ni majani ya mwembe. Chukua majani ya mwembe, saga saga, kifua kitaisha. Lakini gonjwa namba 10 pia ni kwikwi. Kwa wale wenye kwikwi ya kudumu, hatuzungumzii ile kwikwi ambayo unakunywa maji inaisha, ile kwikwi inayokaa muda mrefu. Kama una tatizo hili, chukua majani ya mwembe, tafuna na tatizo hili litakwisha kabisa. Gonjwa namba 11 ni kibofu cha mkojo kuachia mkojo au tatizo la kujikojolea kitandani. Kama una tatizo hili, tumia majani ya mwembe, kwani husaidia kuepuka tatizo la kujikojolea kitandani kwa sababu ya kibofu kushindwa kutunza mkojo. So mwembe una faida nyingi, na hizi ni baadhi ya faida ambazo au magonjwa 11 yanayotibiwa na mwembe. So unaweza ukashare video hii watu wajue umuhimu wa mwembe. Asante.